Hao Young Africans ambao sisi tupo nao hapa stesheni, achilia mbali wale ambao wamesafiri kwenda kushuhudia timu yao ikienda kutafuta matokeo ya alama tatu katika uwanja ambao kumbukizi yao ya mwisho wanakumbuka kwamba walipata matokeo katika ardhi ya Lubumbashi. Vipi itakavyokuwa kwa msimu huu klabu bingwa barani Afrika, Young Africans mpaka hivi sasa ana alama ya aina yoyote ile katika kundi A ambalo ndoto zake ilikuwa ni kuongoza kundi hilo. Vipi ilivyo kwa wana Young Africans hapa station? Nipo na Salumu pamoja na Nasoro. Uhali gani kaka?
Bwana, kwangu ni fresh. Kwangu fresh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana leo station hapa. Tunajiandaa na game ya kesho. Game ambayo kwa asilimia zote tunahitaji kupata matokeo. Na tumekwenda kwa nguvu zote, tunahitaji kupata matokeo. Mazembe wapo kwenye chimbo. Young Africa wapo Kongo. Si umeelewa vizuri?
Mazembe?
Mazembe wapo chimbo. Young Africans wako Kongo. Si unaelewa hii kwanza?
Eh bana, hii kodi ngoja nihamishe kwa Nasoro. Umeamkaje kaka?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehma, katujalia rehma mpaka hivi sasa watu wa station wote tupo salama.
Eh bana, kutoka kwenye sherehe za kundi A sasa hivi inabidi maombi yahusike ili kuinusuru Young Africans kupita kwenda hatua ya robo finali. Hali ipoje?
Kwanza unavunjia heshima kusema maombi. Sisi hatuhitaji maombi ya mtu yoyote. Kwa sababu Jafet, kuna moja hapa nikukumbushe. Ujue wachambuzi wengi, waandishi wa habari wengi, kitu mnasahau. Mwaka jana Yanga mechi tatu alikuwa na pointi moja. Si ushaelewa? Mechi tatu Yanga alikuwa na pointi moja. Na watu wote wakawatoa Yanga mwaka huu hawafiki popote. Mwisho wa makundi Yanga akaenda kucheza robo finali. Mwaka huu mechi mbili Yanga ana pointi. Wengi mnaongea. Hii clip Jafet iweke. Mwisho haya makundi utakuja kuniambia Yanga wapo wapi.
Sasa ndo useme wewe Yanga watakuwa wapi? Kwa nini ujifiche kwenye kichaka hicho?
Sisi hatuna viongozi wa kutudanganya uongo kuwa ukweli. Sisi tuna viongozi already. Viongozi wetu wanajua kama sasa hivi tushapotea kinahitajika nini, na wachezaji wetu wanajua kinahitajika nini. Hakuna chochote kinachoenda kuzuia Yanga kwenda kucheza robo finali.
Eh bana, Salum.
Yeah.
Umemsikia hapo anakuambia mwisho wa makundi tutajua Young Africans itakuwa wapi. Tunachojua ipo klabu bingwa barani Afrika. Wewe unadhani mwisho wa makundi Young Africans itakuwa wapi?
Mwamba alichokizungumza ndicho amesadiki. Yanga Afrika mpaka mwisho wa makundi, nafasi yetu ya pili ama ya kwanza. Hiyo nakuthibitishia. Hiyo nakuthibitishia. Kama sio nafasi ya pili, basi nafasi ya kwanza. Lazima robo finali tukaicheze. Ndio maana nilikwambia hivi, Yanga wapo Kongo. Mazembe wako wapi? Wako chimbo. Yaani ile Kongo, Yanga imeingia Kongo bado tufikiri iko Dar es Salaam.
Yaani unachokizungumza unazungumza kwa kumwangalia mpinzani wako kwa msimu uliopita, kwa michezo aliyoanza nayo, na namna unavyokwenda kukabiliana naye, au unajiangalia kwa manufaa ya kwako binafsi pasi na kumpa heshima mpinzani wako.
Mimi niseme awali kulu. Kwanza jitazame wewe mwenyewe. Mimi nakwenda kutafuta nafasi, angalia habari ya yeye Mazembe, siangalie yeye. Mimi Yanga Afrika nakwenda kutafuta nafasi ya kucheza robo finali. Umeelewa? Kama yeye anataka na yeye aandae mipango yake. Lakini mimi nipo Kongo kwa ajili ya kupata point 3, kwa ajili ya kupata matokeo ndani ya Kongo. Ndio maana nimekwambia nipo Kongo, Kongo kama Dar es Salaam. Bendera zimetamalaki, watu wote wanafahamu Yanga ipo Kongo. Tunahitaji matokeo. Kongo yenyewe inafahamu Yanga Afrika. Na wao wanaifahamu Yanga Afrika.
Eh bana Nasoro, mashabiki baadhi wameondoka katika jiji hili la Dar es Salaam na safari yao ni kuelekea Kongo kwa ajili ya kuipa sapoti timu yao ambayo tayari wameshafika DR Congo. Vipi ambavyo unawatazamia hao waliokwenda kuipa sapoti timu yao, lakini siku husika ya mchezo Nasoro, pressure itakuwa vipi kwa upande wa Young Africans ambao nyie mmebaki hapa Dar es Salaam na maeneo tofauti tofauti ya nchi ya Tanzania?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kawajalia baraka tele, ndugu zetu wamefika salama Kongo, na Mungu tunamuomba awajalie siku wanavyorudi wafike salama nyumbani. Wale wameenda kwa mapenzi ya dhati na Yanga Afrika, Na sisi tuliokuwa nyumbani hatutokuwa na presha yote Jafet. Tutaenda kuiangalia Yanga Afrika. Jafet, uwanja tunaenda kuucheza tunaufahamu kuliko Mazembe.
Kivipi kaka?
Kwani hujui mechi ya mwisho iliamua nini sisi na wao?
Ndio tukumbushe Nasoro, usiongee nusu nusu.
Hujui mechi ya mwisho sisi na wao mwisho wa mechi ilikuwaje?
TP walipoteza.
Sasa tulia nyingine. Sisi tunawafahamu tofauti na wao wanavyotufahamu.
Lakini kwa bahati mbaya kinywa chako kila kinapozungumza mambo huwa yanakuwa dhaifu hali. Kwa nini usitunze maneno yakawa ya akiba unayozungumza hivi sasa?
Maneno gani? Jafeti, hii clip iweke Jumatatu njoo. Haya maneno yanaongea wote hawa. Hii clip iweke afu Jumatatu njoo. Hakuna sababu yoyote Yanga kwenda kushinda mechi ya kesho.
Wanakwambia ubeti wa kwanza wa nyimbo ya Tanzania unasema Mungu ibariki Afrika. Na hapa Lunyasi wote wameamua kuibariki TP Englebert Mazembe.
Upande wa kikeni sio Lunyasi.
Dua zako zikoje Salum?
Sema kwanza.
Unajua wanaosema Afrika wanasahau Yanga inaitwaje na Yanga iko wapi. Sasa kwa sababu wao wamesema ni Mazembe kwa Afrika na wao kwa Afrika na Yanga iko Afrika, mimi ninakwambia Afrika ile ina present Yanga Afrika. Kwa Yanga tuko Afrika, maombi ya wanachama, mashabiki na Watanzania walioko bwana we. Yanga tunakwenda robo finali.
Hapo hapo Jafeti, kwani ukisema Afrika timu gani jina lake linaishwa na Afrika?
Yanga.
Kwa hiyo wewe ukisema unaiombea, si ukitaja Afrika tu maana umeiombea Yanga.
Haijui. Ndio. Jafeti, kesho tuna mchezo mgumu, tuna mchezo muhimu kwa timu ya Yanga. Matokeo yetu ya nyuma hayakuwa furaha kwetu, hayakuwa rafiki kwetu. Timu imeondoka na Engineer Hersi hawezi kuitakia mabaya Yanga Afrika hata siku moja. Yote unayosikia, yote unayoyaona yapo kwa ajili ya kufanya Yanga iwe bora zaidi machoni na masikioni mwa Watanzania. Mmenisikia bwana? Kwa hiyo tunakwenda na uongozi wetu, tunakwenda na benchi letu la ufundi, lakini tunakwenda na wachezaji wetu ambao wana nia na hari ya kuhakikisha wanakwenda kupata matokeo. Sisi wa Tanzania, sisi wana Yanga ambao tumebaki hapa Dar es Salaam, tuko nyuma yao, tunaamini sala na dua zetu zikiunganishwa na wachezaji wakiwa na mioyo yao na nia za wachezaji, tunakwenda kupata matokeo. Tujitahidi tukafanya kile ambacho watu wanakusudia, tunakihitaji na Yanga, na tuna imani Yanga Afrika, Jafeti, na kuthibitishia hii Yanga Afrika nafasi ya kwanza ama ya pili katika grupu hii, tunakwenda kucheza robo finali. Amini usiamini, si hii hatutii kodi, hii iko wazi, haina haja ya kodi, hii iko wazi.
Bana Nasoro, Jumapili tarehe 15 wekundu wa Msimbazi Simba ambao wametoa kijana wao pale na yupo sasa hivi Young Africans kama mchezaji na mali halali ya Young Africans. Kwenye hilo kwanza, kabla hujaenda kwenye mchezo, unalipi la kuzungumzia Israel Patrick Mwenda, mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini game husika ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwanza rekebisha kauli yako. Israel Mwenda hajachukuliwa na Yanga kutokea Simba. Hii rekebisha kauli yako.
Tukumbushe kaka, tukumbushe.
Wewe rekebisha kauli yako. Kudai Israel Mwenda milioni 250 unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa unasemaje mchezaji wa Simba?
Alikotokea ametokea Simba Sports, na utani wa jadi wa Simba na Young Africans hivi sasa wanaozungumza zaidi ni wanalunyasi kwamba wanachokiacha wao basi kinakuwa ni dhahabu kwa wana Young Africans.
Kwanza Israel Mwenda wao hawakumwacha. Israel Mwenda wao na Israel Mwenda kama unakumbuka walivunja mkataba. Ikifikia hatua mchezaji umevunja naye mkataba, Jafet sio umemwacha, bali mmeshindwana. Kwa hiyo watu unawahoji waangalie wawe na akili timamu. Na Israel Mwenda alivyoondoka Simba sio kashindwa kucheza. Kulikuwa ugomvi kati ya Mwenda na Kapombe. Wewe hujui?
Yule nimemsikia Julio Kiwelu akilizungumzia hilo.
Sasa unashangaa wewe hujui hapo mchezaji wamemfukuza katoka.
Kavunja mkataba umesema.
Sasa wanasemaje mchezaji wao wamemshindwa? Israel Mwenda kawashindwa Simba.
Yeye ndo ameshindwa pale.
Yeye kawashindwa, yaani kwa mfano yeye kawakinai Simba.
Ngoma ilikuwa nzito.
Sio? Kwa hiyo mchezaji akikinai klabu, usiseme klabu imemtema. Unawahoji wape waambie vizuri. Si ushaelewa? Waelewe wanachokiongea. Sio mtu anakuja mradi kapewa maiki alopoke.
Hilo umeliweka sawa hapo.
Kwanza unakubali kama Israel Mwenda na Simba walivunja mkataba hajaachwa?
Mkataba ulivunjwa kaka.
Sasa unasemaje Simba kamwacha?
Au unasema katoka Simba kaja Yanga.
Sasa
Mkiwa mnavyoongea ongeeni vizuri.
nisikilize.
Yanga wamemchukua Mwenda akitokea Singida Black Star, sio Simba.
Sasa kwa nini wana Simba wanajivunia zaidi hilo?
Wanajifurahisha. Cha kuongea hawana kuhusu Mwenda. Kwa hiyo mtu kama cha kuongea hana kuhusu mchezaji, kama anakuja kujifurahisha, mwache ajifurahishe, kwa sababu kila mtu ana akili yake.
Eh bana, kwako Salum, wapo ambao wameenda kama tulivyozungumza hapa awali, lakini lipi ambalo sasa unalo la kuambia wana Young Africans kuelekea siku ya kesho, siku ya tarehe 14, siku ambayo watu wa klabu bingwa wanaketi kushuhudia dakika 90 za nini ambacho wanaweza wakaambulia kwenye zile timu ambazo wana mapenzi nazo?
Kesho siku ya mabingwa, kesho kina mama.
Kesho ni siku kubwa sana, siku ya soka. Kesho mwende kujua soka, thamani ya mashindano makubwa atakuwepo kesho. Kama ni nyumbani ya TV yake, kama yuko Kongo kwenye uwanja, atakuwa kule. Kesho siku ambayo burudani kubwa inakwenda kupatikana pale. Kwa hiyo Watanzania, wana Yanga, tunaweza kuwaambieni tunakwenda kuonyesha maajabu ya ukubwa wa Yanga. Ndio maana hata hao wanasema pembeni, oh, Mwenda sio kenda hapo, Mwenda hapo. Mwenda mchezaji mzuri. Sawa? Mchezaji yote kuja kuhudumu Yanga, thamani yake imeonekana. Na mtu yote kuja kufanya kazi kwenye klabu kubwa, klabu nzuri, klabu yenye mafanikio, anatamani. Mwenda amekuja kwenye klabu kubwa. Kwa hiyo kesho hawa wanaombeza Mwenda, wanaomzia yake Mwenda, wamwangalia akiwa ndani ya Yanga Afrika. Anafanya nini? Sawa? Kwa hiyo Mwenda kwenda Yanga ni sehemu sahihi, Yanga kumchukua Mwenda ni sehemu sahihi. Kesho ni klabu bingwa Afrika. Kesho kutwa Makolo Time wanacheza. Sawa? Hao ndio watazungumza simu yao. Lakini kesho ndio siku ya mpira Afrika. CAF mashindano makubwa ni Champions League. Mabingwa wa nchi. Sawa? Wanakwenda kufanya kazi ile kesho. Kwa hiyo tutegemee mpira mzuri, starehe nzuri, burudani nzuri, lakini matokeo mazuri kupitia Yanga Afrika. Haya ndio makubwa ya kuambia. Ninawaambia tena wana Yanga wasivunje moyo na mashabiki wa Makolo. Maneno ya Makolo yasiwafanye wana Yanga wakajitengua, wakaachana na uongozi wao, waungane uongozi wao, wawaunge mkono wachezaji wao. Sisi letu daima mbele. Yanga Afrika, the best, the club bora Afrika. Tuko pamoja, matokeo ni muhimu sana siku ya kesho. Asante sana.
Una nukta yote au inajitosheleza?
Lete huku bwana.
Maliza huko.
Maliza.
Jafet, kwanza mimi nawaomba, kwanza nawaomba wanachama, mashabiki wa Yanga kesho waende kuiangalia timu yao, waende kushangilia timu yao. Kesho ndio siku wanaocheza mabingwa wote Afrika. Kesho kutwa ndio siku wote wanaocheza kina mama.
Shirikisho hiyo.
Sasa hujui kombe la kina mama, Jumapili wanacheza kombe la kina mama.
Maana kuna shirikisho
Mabingwa wote Afrika wanacheza kesho.
Kama mwenyekiti nakata mashauri, unaenda kwenye matusi toa ingiza mwingine.
Si ushaelewa? Mabingwa wote wanacheza kesho.
Ukisema kina mama na mimi ni mume mwenyekiti wa kata hiyo.
Si ushaelewa? Na kama anabisha, Jafet, labda nikuulize. Haya, Jumapili wanacheza kina nani? Mabingwa.
Shirikisho.
Mabingwa au kuna bingwa kule?
Shirikisho barani Afrika. Shirikisho barani Afrika.
Kuna sasa mbona unataka kunijibu?
Umeniuliza wanacheza kina nani?
Kuna bingwa kule au hakuna bingwa?
Umeuliza swali gani?
Kuna bingwa kule?
na bahati nzuri majina hayo toa wenyewe.
Wanacheza shirikisho.
Majina hayo toa wenyewe.
Haya majina leo hii wanasema mimi natukana. Mimi situkani. Mimi situkani. Haya majina walianza kuongea wao pamoja na msemaji wao kuwa wanaocheza shirikisho kombe la wanawake.
Ndio. Ndio.
Sasa leo wanaona wanatukanwa nini?
Nikisema kombe la wanawake.
Kwa sababu wameanza wao kusema wanaocheza shirikisho wanacheza kombe la wanawake. Kwa hiyo tripu hii, sasa tripu hii wanacheza wao, maana yake wanawake.
Sasa tumwachie mzee Mtitu aje atujibie hili. Mimi niwashukuru sana.
Asante.
Karibu sana session.